Leo tena tunaanza na kitabu cha Wagalatia. Neno Wagalatia ni eneo ambalo linapatikana Asia ya Kati ama Minor Asia. Kwa kifupi linapatikana kwa sasa Uturuki. Jina Wagalatia limetokana na eneo la watu waliopelekewa. Mwandishi wa waraka huu wa kitabu hiki kizuri ni Paulo mwenyewe, mzaliwa wa Tarso, na yenyewe Tarso iko Uturuki. Waraka huu wasomi wengi wameuita kama ni waraka wa ukombozi au msingi wa ukombozi wa Wakristo kwa sababu yaliyomo ndani. Mwaka wa kuandikwa ni mwaka wa 49, na hiki ni kitabu cha kwanza kabisa kuandikwa na Mtume Paulo baada ya safari yake ya kwanza ya kiumisheni katika maeneo ya Uarabuni, yani maeneo ya Uturuki. Aliporudi, alipokuwa pale Damaski ama Sham, pale aliandika hichi kitabu kukipeleka huko, na kimepata sifa sana. Ni kitabu cha kiukombozi. Na amejitokeza katika kitabu hiki, Paulo amejitokeza katika ukali sana, kwa sababu baada ya kuwa ametoka kufanya injili muda mrefu yenye mambo mengi magumu alopitia, baadaye watu walitoka Yerusalemu walikwenda katika maeneo yale yale ambao Paulo alikuwa amekwisha kuhubiri. Walianza kuwasumbua wale wanafunzi ama lile kanisa la Paulo kwa kukriticize utume wa Paulo, kwa kusema huyu sio mtume, kwanza hakumuona Yesu, kama wanavyosema hivi hata leo. Na wengine pia walianza kufundisha Torati kwamba ni lazima watu waamini Yesu lazima washike Torati na amri 10 na zaka na vitu kama hivyo vilivyokuwa katika Agano la Kale, ndipo watapata wokovu, kitu ambacho si kweli. Kwa hiyo nia na makusudi ya kuandika kwa waraka huu kama unavyofahamika kama ni waraka wa kiukombozi. Nia ni ulipelekwa Paulo, nia yake inaonekana kabisa katika hizi sura mbili za kwanza. Kuna nia tatu. Nia ya kwanza, Paulo alitaka kudhibitisha utume wake dhidi ya wale walimu wa uongo walioibuka kule, waliotoka Yerusalemu kwenda Galatia kwenda kuharibu kazi nzuri aliyoifanya Paulo. Pili kabisa, Paulo katika ile sura ya 3 na ya 4 anatetea ujumbe wake ya kuwa wokovu ni kwa neema na si kwa ajili ya matendo. Na zile sura mbili ya 5 na ya 6 Paulo anamaliza kwa kusema kwamba neema tuliopewa sio kichaka cha dhambi. Kwa tutaanza kukichambua kitabu hiki. Kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sura ya kwanza na ya pili, Paulo anatetea utume wake. Paulo anaanza kwa kujitambulisha kwa ukali na ujasiri, akidai kwamba yeye si mtume wa wanadamu wala kutumwa na mtu, bali ametumwa na Mungu katika Kristo. Umeona? Na akieleza historia yake fupi kiutaratibu zaidi ili kuprove kuonyesha kuwa wale walimu wa uongo wamefanya makosa na tuhuma, na akijibu tuhuma mbalimbali. Sura ya kwanza na ya pili. Sura ya 3 na ya 4 Paulo anaeleza wokovu ni kwa njia ya neema, akitoa fakti kadhaa kama 5, akianza kwa kuambia ile sura ya 3 mstari wa kwanza, enyi Wagalatia, ni nani aliyowaloga kwamba Kristo amewekwa hadharani, amechinjwa, amesulubiwa mbele ya macho yenu? Kama si mliipokea injili hii kwa kuamini, mateso haya niliyopatikana nanyi ni bure? Kama ni bure kabisa, hata huyo Roho anayefanya miujiza katikati yenu ni bure. Na akashuka chini anatoa sababu hata Ibrahimu hakuokoka kwa matendo yake, aliokoka kwa njia ya imani. Anaeleza zaidi hata swala la ahadi ya Sara. Ahadi ile haikuwa kwa matendo, haikuwa kwa sheria, ilikuwa kwa imani. Anaeleza hata habari ya kuchaguliwa kwa Yakobo kuwa taifa kubwa, ile nayo yenyewe pia Ilikuwa tu kwa amani, haikutokana na matendo. Anaeleza fakti kadhaa kuonyesha kwamba wokovu ni kwa njia ya imani, na ndio maana kitabu hiki kinapata mkazo wake kwamba ni ukombozi. Wataalamu wengi wanasema ni ukombozi wa Ukristo. Kinaelezea Ukristo ni nini, ndugu zangu. Ukristo ni kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Wala hiyo haina sheria, haihitaji sadaka, haihitaji matendo yoyote, ni imani. Na kwa kuamini hivyo ndivyo tunapohesabiwa haki mbele za Mungu. Paulo anajikita zaidi kueleza hata haki tulio nayo mbele za Mungu ni kwa njia ya imani. Tunahesabika kuwa watoto wa Mungu, tunasamehewa dhambi, Mungu anakaa karibu na sisi kwa sababu hiyo. Kwa hiyo utaiona hiyo sura ya 3 na ya 4, wokovu ni kwa neema. Lakini sura ya 5 na ya 6, Paulo anaanza kwa kuonyesha uhuru tulionao katika Kristo, ya kwamba Kristo ametuokoa mbali na sheria, ametupa uhuru mbali na sheria, mbali na laana na torati, na tumesamehewa dhambi na tuko huru. Lakini huo uhuru huo sio sababu ya kufata matendo ya mwili. Katika hayo yote tunapaswa bado kudumu katika matendo ya rohoni. Uhuru tulio nao wa kuhesabika watoto, kutohesabiwa haki kwa matendo yetu, sio sababu ya kufata mwili. Kwa hiyo ndugu zanguni, ukisoma Wagalatia 5 mstari wa 22 yanaelekeza kabisa kuwa tunapaswa kuishi kwa kutumia nguvu ya Roho Mtakatifu na sio juhudi za wanadamu, bali lakini tusiache kutenda mema, tukivumiliana, tukionyesha upendo wote kwa ajili ya Mungu. Basi hicho ndicho kitabu cha Wagalatia. Kimegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni sura ya kwanza na ya pili. Paulo anatetea utume wake dhidi ya watu wale waongo waliovamia ile ibada, waliovamia makanisa yake ambao walikuwa wameyafungua kule Galatia Uturuki. Sehemu ya sura ya 3 na ya 4, Paulo amejikita zaidi kueleza ukombozi wa Mkristo ama ukombozi utokanayo kwa njia ya haki, kwa njia ya imani, sio matendo. Lakini 5 na 6, Paulo anaeleza kwa uwazi uhuru tulio nao katika Kristo sio sababu ya kuufata mwili ama ya kuenenda katika mwili. Ndugu zangu, tumeokolewa kwa njia ya imani, nacho ni kipawa cha Mungu mwenyewe. Upendo wake Mungu ndio ametuokoa. Utazame Ukristo, utazame wokovu wako kutokea pande ya Mungu, kutoka upande wa Mungu kuja kwa mwanadamu, ndipo utaliona jibu lako. Lakini ukitazama wokovu kutokea kwako kwa kumfata Mungu, inakuwa ni ngumu. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akupe neema ya kumjua Yesu Kristo, ili upate kusamehewa dhambi zako, upate kuokolewa na dunia yenye uovu, upate kujazwa Roho Mtakatifu, upate kuhesabiwa haki bure kwa njia ya imani. Bwana akubariki. Amen.